Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Simba wangali wako Afrika ya Kusini wakiendelea na maandalizi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara ambako ameweka kambi kule nchini Afrika ya Kusini Rustenburg, nje kidogo, ambao ukiwa na umbali kadhaa mita kama kadhaa kilomita kadhaa kufikia katika mji mkuu wa Afrika ya Kusini, nazungumzia Johannesburg. Lakini pia kubwa zaidi kambi hiyo ikiwa ni kambi bora zaidi kwa kuzungumziwa, ambayo inadaiwa kwamba waliweka kambi hapo taifa la England msimu wa 2010 kunako mashindano ya makombe la dunia mwaka 2010, wakati huo Afrika ya Kusini wakiwa ndio wenyeji wa waandaaji wa mashindano hayo. Wakati Simba wakiwa Afrika ya Kusini wameendelea kufanya michezo ya majaribio, lakini mazoezi na maandalizi ya hapa na pale. Katika michezo yao ya majaribio wamefanya michezo mitatu. Ndani ya michezo hiyo mitatu wamefanikiwa kushinda michezo miwili na mmoja kutoa sare ya kufungana 1-1. Mchezo wa kwanza walishinda 4-0, mchezo wa pili ukafuata kwa kushinda 4-1. Lakini mchezo wa tatu dhidi ya Township Rollers wakatoa sare ya 1-1. Meddie Kagere MK14 The Terminator, jicho moja, mtu mwamba wa hatari kutokea kama ilikuwa ni mwamba kaskazini yule unaweza kumtaja. Lakini pia Township Rollers imekiri kuwa kwa kiwango alichoonyesha Simba unako pale mjini Afrika ya Kusini, nazungumzia kunako mchezo huo wa kirafiki, kwenye mechi ya kirafiki iliyomalizika kwa sare ya bao 1-1, ni dhahiri kwamba mabingwa hao wa Tanzania wamekwiva kweli kweli. Hawa ni Township Rollers wakikiri swala hilo. Katika mchezo huo uliochezwa asubuhi, Simba ilionyesha ubora kwenye fiziki, kukaba na kuwa makini kuanzia mbele pamoja na soka la kufunguka muda mwingi na wachezaji, huku Seren Magagane ambaye ni meneja mkuu wa Rollers akitikisa kichwa kwa kuambia vigogo wa Simba kwamba vijana wao wako vizuri hatari. Mbali na hilo, kocha wa Botswana hao ambao ni Thomas Trucha ambaye ni raia wa Czech alifuata Mbelgiji Patrick Aussems na kuteta naye mara kadhaa na kusifia ubora kikosi chake ama cha mnyama haswa kwenye fiziki na kukaba. Lakini Aussems aliwaachia wachezaji wake wacheze soka la kufunguka na umahiri mkubwa wa kushambulia na pasi za haraka ambazo ziliwatoa jasho Rollers na wakajiandaa kucheza na Yanga kwenye mechi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika Agosti 10 jijini Dar es Salaam. Lakini pia kiwango cha Simba kilimkosha Trucha ambaye alikiri kwamba mchezo huu ulikuwa manufaa makubwa kwake na miongoni mwa mechi ambazo zinamjenga sana kabla ya kukabili wanajangwani wa Young Dar es Salaam Africans ambao wameweka kambi kule mji Kasoro Bahari, anazungumzia Morogoro. Lakini pia Trucha alikaa dakika kadhaa kabla ya baada ya mchezo huo kuzungumza faragha na Aussems ambao licha ya kumsifia kutokana na ubora wa kikosi hicho, lakini alikuwa akimdodosa kuhusu Yanga, ingawa kilichoambia kitaalamu ilibaki siri yao kwani wote walificha. Simba walikuwa wanakaba hadi golini kwetu, walikuwa kwenye nusu yetu muda mwingi, huku wakikimbia na kupambana kushinda mechi kiasi cha kufikia kumchosha hadi mwamuzi. Lakini pia kwa muhimu tumepata matokeo mazuri na kuepuka majeraha, anaongeza kocha huyo ambaye bado timu yake itazidi kupasha South Africa kwa wiki mbili zijazo. Trucha na vigogo wengine waliokuwa kwenye uwanja huo walikuwa wakidodosa ishu ya Young Dar es Salaam Africans ya Mwinyi Zahera Mkongomani na mastaa wapya waliosajiliwa msimu huu akiwemo Patrick Sibomana ambaye huko Moro anatupia hatari na ametupia hat-trick. Lakini katika mechi hiyo iliyopigwa kwenye uwanja wa Royal Bafokeng mjini Afrika ya Kusini, Simba iliwatawala muda mwingi, lakini mchezo huo wachezaji wake walionekana kuwazidi Lishe wapinzani wao. Simba katika dakika 45 na mwanzo ilionekana kuwa na utulivu mkubwa kushambulia kwa kasi kwa kutumia pasi mpenyezo ambazo ziliashiria kwamba kambini hapo kumekuwa na manufaa makubwa. Kipindi cha kwanza Township Rollers ilitumia akili za ziada kusaka mpira huku wachezaji wao wakionekana wenye kasi, pumzi wakichoka, ingawa miili midogo ilikuwa ikiwaponza na kuwatuliza watu walioshiba kama Meddie Kagere MK14. Dakika 33 Beno Kakolanya ambaye ndiye mechi yake ya kwanza nzito ndani ya Simba alipangua penati ya Kisto Mpusang baada ya mabeki wa Simba kuunawa mpira kwenye harakati za kuokoa. Buisang Maano Dishipo alikosa nafasi ya kadhaa za magoli ya wazi kutokana na mchecheto walipokuwa wakikaribia kwenye boksi la Simba ama njia 18 na kujikuta wakipaisha au kukipiga mashuti dhaifu ambayo Beno Kakolanya aliyapangua kiufundi zaidi. Lakini pia huko akionekana kuwatoa jasho mabeki wa Township Rollers muda wote. Dakika 58 Francis Kahata alipandisha shambulizi moja la nguvu lenye uhalali wa thamani yake, ndipo mkali Meddie Kagere akatupia bao la kuongoza Rollers. Walitulia na kucheza na kujilinda huku wakitumia zaidi winga wao au kupandisha mashambulizi ambao dakika 70 Sera Mengi akifuatia akifuta aibu ya kipigo, ingawa Simba walionekana kuanza kuzidisha mpira wa burudani na kocha akifanya mabadiliko hapa na pale kwa ajili ya kumsoma kila mchezaji, kufahamu nani yuko vipi, nani amekaa vipi, kuseti mitambo, kutengeneza namna fulani fulani ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kunako msimu ujao wa 2019 2020. Mimi ndiye Kevin Novat nilikusogezea taarifa hii kupitia hapa Dream Online TV. Tembelea akaunti yangu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Lakini baada ya hapo pia kisha na subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu salama ya familia ya Dream Online TV inapokea na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote. Karibu uweze kutangaza nasi pia. Kama una matangazo yako ya kibiashara, basi ni nafasi sahihi ya kuweza kutangaza nawe. Kama una biashara yako natamani ifahamike ulimwenguni kote, basi tutakutangazia kwa bei nafuu kabisa kupitia hapa Dream Online TV. Karibu ukaribie, hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hizi, na baada ya hapo pia nitayapitia mdogo mdogo bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na uwe na wakati mwema.